Ahlan wasalan, mpenzi mpiku mtazamaji, kipindi hewani kitakuwa ni kwamba tunajaribu kutogusana kuhusu swala la Kiswahili. Nakumbuka kwamba katika kipindi kilichopita tuliangazia masuala ya maudhui. Hii leo nimeratibia angalau tufanye misamiati na matumizi. Mwanafunzi, natumai kwamba nazungumza na mwanafunzi wa gredi ya 7, gredi ya 6 na gredi ya 5 mtawalia, huku tukijaribu kunoana. Si unajua kwamba chuma hunoa chuma. Kwa hiyo leo hii mwanafunzi, pasina kupoteza muda, katika kitengo hiki cha misamiati na matumizi, ikumbukwe kwamba ni sehemu ambayo itakuwa ikikupa jumla ya alama 12. Ni jumla ya alama 12 ambazo alama hizi itakuwa ni kwamba ni bora kwako uweze kujizolea alama hizi, kwa sababu unapojizolea alama hizi unajipa nafasi kubwa ya kuweza kuwa mshindi katika lugha ya Kiswahili. Misamiati na matumizi. Je, misamiati ni nini? Siku zote nakumbuka kwamba ulipokuwa gredi ya 4, gredi ya 3 na hata gredi ya 5, gredi ya 6 na hata ulipokuwa katika madarasa ya chekechea, ukawa unafunzwa kuhusu sebuleni, ukawa unafunzwa kuhusu shuleni, ukawa unafunzwa kuhusu nyumbani, hospitalini na kadhalika. Na ukaambiwa kwamba, nachukulia mfano tu, ukiwa katika masomo ama kipindi ambacho wanakufunza kuhusu sebuleni. Mwanafunzi, kumbuka kwamba sebuleni tuna vitu vingi, na nikikupa muda wa kujaribu kuorodhesha itakuwa ni kwamba utaorodhesha mpaka jua litue. Kwa sababu gani? Sebuleni tuna mambo mengi kama tuna makochi ama makocha, tuna mapazia, tuna runinga, tuna meza, tuna mambo mengi tu pale. Kwa hiyo misamiati ni vitu ambavyo au majina ya vitu ambavyo vinapatikana mahali fulani. Kwa hiyo sebuleni, vitu ambavyo vinapatikana sebuleni basi huunda misamiati ya sebuleni. Sasa unapoandika insha, misamiati hapa itakuwa ni kwamba haya ni maneno na majina yanayotumika kwenye kila mandhari kwa mustakabali wa kila hoja, yaani maudhui. Unapokuwa unaandika maudhui, kila sehemu iliyochukua maudhui utakuwa ukibana kwa misamiati mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano tu, ukiwa unazingatia swala la pengine tu ukeketaji, umechukua ukeketaji kama maudhui ya kwako mwanafunzi, inakuwa ni kwamba unapozungumzia ukeketaji utakuwa ukibana kwa maneno gani? Kwa hiyo nikisema ukeketaji utakuwa na mambo mengi. Kumbuka kwamba utakuwa na suala la kungwi, na siku zote tunasema kwamba kungwi ni yule ambaye anatekeleza kazi ile, kwa hiyo ataitwa kungwi. Kungwi ni yule ambaye atakuwa akiwapasha tohara au pengine tu akiwa akiwakeketa wale mabinti. Kuna kisu, hasa kisu ambacho ni kikali mno, kina uwezo wa kukata vizuri. Kuna ngeu pia ni kisawe cha neno damu, na damu basi tutakuta pale panaposababishwa na kisu. Kina sehemu inayopita kisu kwenye mwili wa binadamu, lazima tuone damu. Kuna unyagoni. Unyagoni ni pale sasa panapofanyiwa shughuli hizi zote.
Kwa hiyo kazi hii nakumbuka kwamba ni kazi ambayo ilikataliwa na serikali, haipo kwenye katiba. Kwa hiyo unapopatikana ukitenda kitendo hiki, inakuwa ni kwamba unajichimbia kaburi, ama pengine niseme kwamba utakuwa ukijipalia makaa, na ajipaliaye makaa basi hana budi kutoa machozi, na akitoa machozi basi sisi hatutamhurumia. Hapo nimekuwa nikichangamkia swala la ukeketaji, nikasema kuna kungwi, kuna kisu, kuna damu, kuna unyagoni. Nakumbuka kwamba haya ni baadhi tu ya maneno ambayo yatakuwa yakiangaziwa katika swala la ukeketaji. Kumbuka kwamba bado kuna mambo mengi ambayo una uwezo wa kuandika hapo mwanafunzi. Kwa hiyo ukiandika hapa itakuwa ni kwamba umefanya vizuri zaidi, na wanasema kwamba haba na haba hufanya vipi? Ajijazie. Kuna swala la dini. Swala la dini, endapo umechukua swala la dini kama maudhui, basi swala la dini itakuwa ni msamiati, na msamiati huu basi huwa na maneno mengine pia yanayochangia kuwa na dini kama sehemu kubwa, kama mwili mzima wa dini. Kwa mfano, katika suala la dini kuna madhabahu, na siku zote unajua kwamba madhabahu ni sehemu ile ya mbele pale anapoketia watu kama maaskofu na padri na wale watu wengine. Kwa hiyo hiyo sehemu tunaita ni madhabahu. Kuna sehemu inaitwa, kuna neno ambalo linaitwa kafara. Kutoa kafara, basi kumbuka kwamba ni hali ya kumtoa mtu ama mnyama kwa ajili ya kupoteza maisha, ili pengine basi ule uhusiano wako na roho fulani uwe umekomaa na umeshikamana kabisa. Tamthili ya gundi kwenye chuma. Kuna swala la sadaka, na siku zote tunasema kwamba kila Ijumaa, kila Jumapili na siku zote unapohudhuria madhabahu pengine kanisani pale, lazima ubebe sadaka. Kuna swala la kufunga, na usije ukafunga kuzidisha kiwango cha nguvu za mwili wako. Kwa hiyo unapofunga, funga ukiwa na madhumuni mbadala, madhumuni ambayo na hayawezi yakawa yamekupiku. Nimetaja tu baadhi ya maneno ambayo yanashona sehemu hii ya dini. Mwanafunzi, unapochangamkia swala hili, kumbuka kwamba pia misamiati yafaa itumike ipasavyo. Usiwe mwanafunzi ambaye anapachika pachika tu, unapachika pachika tu maneno yako pasina kujua unatumia kwa njia gani. Kumbuka kwamba utakuwa ukifananishwa na mtu ambaye amepewa kombora na hajui kutumia, anaweza kujilipua yeye ama mtu aliye kwenye mzunguko aliye yeye. Kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo tumia misamiati ambayo una uwezo wa kuelewa na kung'amua. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu ukifanya hivyo basi itajenga mantiki ya kila hoja kwenye aya. Nikiangazia suala la mantiki inamaanisha kwamba kila hoja yako iweze kuleta dhana iliyo wazi, dhana inayoeleweka, isiyo na mushkil, kana kwamba unajaribu kuelezea swala fulani, lakini maneno unayoyatumia yanakinzana na kile unacholenga kutumia pale. Hali kadhalika unapofanya hivi, kumbuka kwamba pia kuna misamiati kadhalika nyingi ambazo inaweza kutumika hapa, na unapotumia mwanafunzi unajikuzia nafasi nzuri ya kujozelea alama hizi 12.
Nikimalizia ama kabla ya kutia kikomo, kumbuka kwamba ni vizuri pia kuzingatia hati safi unapoandika kazi yako. Je, wewe ni mtoto ambaye ama mwanafunzi ambaye anaandika kwa hati safi? Ikumbukwe kwamba pia unapoandika kwa hati safi inakuwa ni kwamba anayesahihisha kazi yako hatakuwa na tatizo lolote la kusoma kazi yako, na inakuwa ni kwamba anakuwa na wepesi wa kumiminia alama nzuri. Kwa hiyo andika kwa hati safi, na sikudanganyi kwamba alama hizo zinakuwa na hati safi huwa na alama. Hakuna alama, hakuna alama kwenye hati safi. Kwa hiyo ukiandika basi inakuwa umejipa nafasi nzuri ya anayesahihisha kazi apate kupata misamiati na matumizi yake pasina tatizo lolote. Na pengine tu kama tanbihi mwanafunzi, zingatia suala la uakifishaji wa sentensi. Unapoanza sentensi pale, anza kwa herufi kubwa. Palipo na sehemu ya faa utie kikomo, basi tia pale. Sehemu ya faa utoneshe i. Kwa mfano, mwanafunzi unapewa herufi i na inakuwa ni kwamba herufi i haina kitone kule juu, basi inakuwa ukikosa kutia kitone pale juu, inakuwa ni kwamba umeandika herufi kubwa na itakuwa ni kosa lisilo na mfano. Na kwa hivyo tasema kwamba barabara ndefu haikosi kuwa na mwisho, na barabara pana basi inakuwa ni kwamba haikosi kupinda. Na wanasema kwamba siku zote mchovya asali wachovyi mara moja, anaye yule anayechonga buyu la asali wachongi mara moja. Kwa hiyo ipo siku tazidi kutagusana hapa na hata kujaribu kuelezana mambo mengi kadri siku zinapozidi kupita. Kwa hiyo nakutakia kila laheri na Jabali akujalie. Unapozidi kudurusu kazi hii, jaribu kudurusu kwa makini sana ili upate kumakinika. Kwa hivyo nakutakia kila laheri na ujaribu kusubscribe na ulike YouTube channel. Asante na uwe na wakati mwema.